Ndani ya masikio yangu. Na baba yangu mimi alikuwa ni askari vile vile, na kwa jinsi hiyo basi kuingia humo haikuwa tatizo kubwa. Na nilipofika katika ule mkutano, ilikuwa ni mkutano wa mtumishi wa Mungu Moses Kulola, alikuwa akihubiri mahali pale. Wakati huo nilikuwa na mahirizi yangu. Wakati huo nikakaa pembeni nikaangalia uenda wazimu wa watu hawa walokole. Maana nilikuwa tunasikia walokole walokole wanapiga piga makofi, wanapiga piga makofi. Nikashangaa, nikakaa pembeni, nikawaangalia kwa macho. Alipoingia yule mhubiri, kitu cha kwanza akasema, yuko mtu hapa ambaye masikio yake hayasikii na yanatoa usaha. Akatumia ishara, maana mimi kwa ili tuelewane, ninakuangalia kwenye mdomo wako unaongea nini. Ndicho kilichonifanya mimi nikasoma. Nilikuwa naangalia kwenye mdomo wako unasema nini. Mungu alinipa ufahamu wa kuelewa kitu unachokizungumza. Kwa jinsi hiyo basi, akaweka vidole vyake kwenye masikio yake, nami nikaweka vidole vyake kwenye masikio yangu. Akaomba katika jina la Yesu. Hakuomba katika jina la Eliya, hakuomba katika jina la Elisha, hakuomba katika jina la nabii yoyote mwingine, hakuomba katika jina la mtume mwingine awaye yoyote, maana wako mitume wengi duniani leo, lakini hakuomba kwa jina la mtume huyo unayemjua wewe. Akaomba katika jina la Yesu. Alipoomba katika jina la Yesu, akatoa vidole vyake kwenye masikio yake, nami nikatoa vidole vyangu kwenye masikio yangu. Maana wakati anaomba mimi nilikuwa namuangalia kile anachokifanya. Alipotoa nami nikatoa. Nikashangaa muujiza wa papo kwa hapo. Nikasikia kitu kinafanya pu huku nako pu, nikaona upepo unaingia kwenye masikio yangu, usaha ukakoma dakika ile ile. Tangu siku ile sina haja tena ya kuangalia mdomo wako unaongea kitu gani. Hata nikiwa huku ukiongea ninakusikia. Hilo ndilo jambo ambalo Bwana alinitendea muujiza, nikamuona Bwana. Tangu siku hiyo nikasema, hakika huyu ndiye mtume, hakika huyu ndiye nabii, hakika huyu ndiye Mwokozi, hakika huyu ndiye mfalme, hakika huyu ndiye Bwana. Sema amen. Sema amen. Nikamkiri kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Wakati alipokuwa anahubiri akasema, yuko mtu hapa anazo hirizi, nataka nikwambie, lete hirizi zako ndugu yangu. Nikashangaa yule mtu, kweli mimi hirizi nilikuwa nazo? Nikashangaa, nikaogopa. Wewe mtu unazo hirizi, lete hirizi. Nikasema nikienda pale huyu mtu atanichapa. Amejuaje kwamba nina hirizi? Nikaamua mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe, kwa akili yangu timamu, kwa maamuzi yangu mwenyewe, nikazivua zile hirizi, nikazitupilia mbali. Tangu 74 mpaka leo 2017 sijavaa hirizi tena. Sema amen. Kwa nini nakuelezea habari hiyo? Hebu fungua Luka ile 19.